Moja kati ya kazi kubwa ambazo zimefanyika ni kuandaa mkakati wa maendeleo ya michezo. Sasa kupitia kwenye baraza hili kutakuwa na mambo mengi ya kimaendeleo ya michezo tutakayoyafanya pamoja kwa nchi 14. Mojawapo ni kuandaa mashindano, lakini tutakuwa na programu nyingi za maendeleo ya michezo zinazowahusisha vijana. Na sababu kubwa ni moja, tunataka kutumia michezo kwa maendeleo ya kiuchumi, tuweze kupata faida zinazotokana na ushiriki mkubwa wa kanda hii katika michezo. Miongoni mwake ni masuala ya utalii, masuala ya uchumi, biashara. Mnafahamu wote tunahangaika na haya mambo. Kwa hiyo kwenye kanda hii na wenzetu nchi 14, mategemeo yetu ni kwamba tutatekeleza mkakati ambao Dr. Eguel alivyokuwa mwenyekiti kwenye kamati. Tukitekeleza mkakati huo vizuri, tutapata faida nyingi zinazotokana na maendeleo ya michezo. Tunataka tufike mahali ambapo kutoka kanda hii tuwe na vijana wetu wengi wanaoshiriki mashindano ya kimataifa, kuanzia kwenye mpira, kuogelea, ngumi na mambo mengine mengi. Na ndio maana mnaona tuko kwenye harakati za kuandaa mashindano ya vijana. Tunayaandaa kama nchi 14 kwenye kanda yetu ya 4 ili baadaye tuweze kuona tuweze kutoa fursa hizo nyingi kwa vijana wetu wa nchi zetu hizi 14. And I hope you all know that we are now in the CHAN competition and things are very hot. In East Africa, the Pamoja members two have qualified for the quarterfinals, and we are praying our brothers and sisters Uganda also qualify for the quarterfinals, because in the start, of course, we have done very well to all our three countries, and all our three countries are planning to be the winners of the tournament. I don't know who will win, but at least we are doing good. And we think Uganda will also join Tanzania and Kenya in the quarterfinals. So as we embark on the deliberations of this meeting, I encourage each one of us to engage openly, to share experiences from our respective countries, and to be solution-oriented in our recommendations. The outcomes of this meeting must contribute meaningfully to the strategic direction of African Union Sports Council, Regional 4, and inform future programs, particularly in the alignment with Agenda 2063 of the African Union and the Continental Sports Policy Framework.